Swali langu lilikuwa kwa Mheshimiwa Waitara, anadai akitaka kuingia kwenye vikao vya maamuzi anafukuzwa. Lina ukweli ndani yake hili?
Sio hilo tu, amesema mpaka nimemtukana, nimemwita pumbafu, sijui nimefanya nini. Huyo jamaa bwana, mimi nashindwa kumuelewa. Anapenda kuzusha mambo ambayo hayana uhalisia. Kufukuzwa maana yake nini? Kiongozi wote wanapokuja wageni lazima wapokee, wape brief ya mkoa, wakaribishe, alafu ndio muende kwenye jukumu. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida kiongozi yote akija lazima kwanza nimpokee, nimpe taarifa ya mkoa, alafu ndio anieleze amekuja kufanya nini, na mimi nimkaribishe tukafanye kazi. Sasa unamfukuza kwa sababu gani? Mbona tumeshiriki vikao nani mikutano yote? Lakini yeye mwenyewe tumeshamwita kwenye vikao vingi tu haji, tumeshaenda kwa wananchi kule tuongee nao, yeye na diwani wanafukuza wananchi, wanawazuia wananchi wasije kwenye kikao. Kuna siku tumeenda tumekuta wananchi kama sita tu. Kwa hiyo anakuwa na mambo ya kuzusha ambayo kwa kweli sielewi yatamletea faida gani, lakini hakuna huo ukweli. Tuliingia kikao cha ndani, nitoe taarifa ya mkoa ambayo hastahili hata kuisikia. Alafu baada ya hapo tukaendelea na zoezi pamoja.
Naam, na inasemekana pia eti anasema kwamba Mara mauaji yameongezeka, watu wanauawa, vijana wanakosa ajira. Na wewe kama mkuu wa mkoa, taarifa hizo unasemaje?
Unajua, unaposema watu wanauawa alafu unaenda kituo cha polisi hakuna alienda kuripoti. Sasa hapo watu wameuawa vipi? Mimi nilipopata taarifa nikaenda kituo cha polisi Tarime Road ya kanda maalum. Jamani, tupeni taarifa ya watu waliouawa. Mna taarifa wote hapo za watu waliouawa? Hakuna. Nimeunda tume kufuatilia, je, kuna watu wameuawa? Ni watu wamepotea ambao hawajulikani wameenda wapi sasa. Kwa nini usukumizie kwenye serikali? Na wameenda kutoa taarifa Kenya. Vituo vyetu vya polisi hawajatoa taarifa. Kwa hiyo mtu anayeingia kwenye mbuga ya wanyama ni jangili. Kwa hiyo linalomkuta kule inaeleweka, kwa sababu jangili wanatembea na silaha, wanatembea na nini, kuna wanyama wakali kule. Sasa mtu anakuambia aliondoka kwenda kuwinda Serengeti. Sasa mbona hamjatoa taarifa polisi? Hawasemi. Kwa hiyo na uzushi umeendelea kutolewa muda mrefu na tume zimekuwa zikija kufuatilia, lakini uhalisia haueleweki. Kwa hiyo kiufupi ni namna ambayo ya kujaribu tu kupingana na maamuzi ya serikali.
Naam.
Wewe unaenda mbugani, unajua uruhusiwi kwenda, unaenda kutafuta nini?
Naam. Na ukifuatia taarifa za mkoa wa Mara inaonekana kabisa mkuu wa mkoa kwamba kuna changamoto wanasiasa pamoja na viongozi especially nyie wakubwa katika ngazi ya mkoa. Unatoa wito gani kwa wanasiasa? Maana nimeona kuna sekeseke pia la mwenyekiti wa CCM mkoa, kuna sekeseke lingine la wanachama ndani ya chama huko. Unawaambia nini ukiwa kama mkuu wa mkoa wa Mara?
Huo mtazamo mimi sijauona. Naona mimi tunafanya kazi vizuri, tuko vizuri chama na serikali, na haya yote mambo tunayaanzia kuyazungumzia kwenye chama, kamati ya siasa. Kwa hiyo ni baadhi ya wachache ambao wanajua wanachokifikiria wao wenyewe, lakini kwa mkoa wa Mara kweli tuko shwari, tunaendelea kuchapa kazi. Mambo yako shwari kabisa. Mimi sijaona hali ya kusema kuifanya Mara ionekane kwamba iko tofauti na mikoa mingine, lakini tu hizo kelele ambazo zinafanywa na baadhi ya wachache ambao wanayafanya wanajua kwa maslahi binafsi au nini, hata sielewi kwa sababu gani.
Kabisa. Kwa kumaliza hili la Waitara mnalimalizaje sasa kama kamati ya mkoa, wewe ukiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama?
Kuna kitu ambacho lazima tukielewe hapa. Mimi kama mkuu wa mkoa tulipewa maagizo na serikali, na hayo maagizo yalitolewa kwa mikoa yote Tanzania. Kuna vijiji zaidi ya 990 na kitu hivi, 97 ambayo ina migogoro mbalimbali. Liliundwa jopo la mawaziri 8 wa kisekta wakazunguka Tanzania nzima kukagua hayo maeneo yenye migogoro na wakatoa maamuzi. Kwa hiyo maamuzi yalishatolewa siku nyingi, lakini maeneo mengi bahati mbaya sasa yanapotaka kutekeleza maagizo ya serikali watu wanatoa upinzani ambao si halali, kwa sababu serikali inatoa maagizo ambayo yako kimaandishi kwenye government notes. Kwa hiyo lakini pia serikali imekuwa rahimu kwa wananchi, imekuwa ikiwaachia sehemu kubwa, inawaachia maeneo waliyokwisha kuvamia. Na kwa mfano tu kwa mkoa wa Mara, eneo la Nyanungu wameachiwa mita 500 ya buffer zone. Sasa ni watu kutaka tu kusikiliza maagizo yanatolewa na viongozi wao basi.
Lakini siku zinaenda, tunaendelea kuchapa kazi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara, tunakushukuru sana kuwa nasi asubuhi hii.
Mungu awabariki sana, karibuni Mara, na ni vyema mkawa mnapita kuja kuyaangalia yanayozungumzwa, kwa sababu uzushi unatolewa mwingi sana. Kwa hiyo mimi nawakaribisha, na mkifika tutawatembeza maeneo yote ambayo mtahitaji kuyaona na kupata ukweli, ili muweze kuwaelewesha wananchi wa Tanzania waelewe kinachoendelea.
Naam, asante sana mheshimiwa.
Asante, Mungu awabariki.
Amina, amina, amina. Ni Meja General Suleimani Mzee, mkuu wa mkoa wa Mara, akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Mara. Sasa amekata kiu mwenyekiti.
Umeona kuna raha sasa ya kuibalance ile story eh? Kwenye muktadha wa kujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Huku tunaambiwa nilizuia vikao nini, lakini umekuja kulisikia sasa jicho la upande wa pili.
Naam.
Huyu ndo mwenye mkoa wake, huyu ndo mwenye mandate ya kufahamu na kujua yale yote ambayo kimsingi yamekuwa yanaendelea.
Naam.